Nasoma Yohana sura ya 4 mstari wa 10. John chapter 10, chapter 4 verse 10. Na inasema, Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Na sote tuseme amen. Kichwa cha ujumbe, kama ungalijua. If only you knew. Hallelujah. Mwanamke Msamaria akampata mwanamume fulani kisimani, naye alionekana mtu wa kawaida, na huyu mwanamke akaamua kumshughulikia kikawaida, kwa sababu watu ambao si wa kawaida huwa hawatembei na vibandiko usoni vikisema mimi si wa kawaida. Hata mtu ambaye si wa kawaida huwa anakaa kama mtu wa kawaida. Amen. Kwa hivyo jifunze kumhudumia kila mtu kimaana, yani kwa njia ambayo si ya kawaida, kwa sababu huenda hujui ni nani huyu amesimama mbele yako. Mwanamke Msamaria akaamua kumhudumia huyu mwanaume kama mtu wa kawaida, na kaanza kumwambia, wataka nini? Wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria. Haleluya! Kwa sababu mtu huyu alionekana yuko misplaced. Mwanamume wa Kiyahudi amekaa katika kisima katika eneo la Wasamaria. Watafuta nini katika eneo hili ambalo si lenu? Lakini kwa sababu huyu hakuwa mtu wa kawaida na alikuwa amefika pale kwa kusudi fulani, kufika pale kwa sababu maombi ya mtu inataka kujibiwa. Amen. Akajipata yuko katika eneo si lao kwa sababu amengojea mtu pale. Amen. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu anakutembelea, hatawahi kuja kama mtu wa kawaida. Hatawahi kuja kama Mungu. Atakuja kama pengine omba omba au mtu aliye katika mahitaji mengi, aone wewe, je, why do you deserve this visitation or you don't deserve? Hallelujah. Je, wastahili huu ujio au utembezi huu au hustahili? Kwa hivyo hakuna siku ambaye Mungu ametembelea watu wake kama Mungu. Amen. Hutembelea watu wake kwa njia ambayo hawangetarajia, na wengi hupoteza au lose ule ujio. Ujio kwa Kiingereza visitation. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hebrews chapter 13 verse 2 inasema, do not forget to entertain strangers, for by doing so some have unknowingly entertained angels. Usisahau kukaribisha wageni, kwa kuwa wengine walikaribisha malaika pasipo kujua. Amen. Kwa sababu malaika hakuja kama malaika, alikuja kama mtu wa kawaida. Amen. Na ukiona mtu ametembelewa na malaika, ametembelewa na Mungu, ni kwa sababu mtu huyo amekuwa akiomba na amemulilia Mungu siku nyingi, na Mungu ameamua kuja kujibu, lakini lazima akutest, aone unastahili huu ujio au hustahili. Ndiposa hata Mungu alipotembelea watu katika Biblia hakuja kama Mungu, alikuja kama watu. Bwana asifiwe sana. Unapoangalia katika kitabu cha Genesis au Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa kwanza mpaka 3, kuna mtu anatembelewa.
Naye ni Ibrahimu. Ibrahimu amekuwa akiomba Mungu na amengojea jibu kwa miaka 25. Haleluya. Yaani amekuwa akingojea jibu la maombi yake kwa miaka 25. Aliahidiwa uzao akiwa na miaka 75. Sasa yuko 99. Kwa miaka 24 amekuwa akingojea. Naye Mungu anaamua kwenda kumtembelea. Anapofika Mungu hakuja. Walikuwa wanaume watatu. Bwana asifiwe sana. Malaika wawili na Mungu. Yaani Abrahamu ndio mtu ambaye alitembelewa na Mungu mwenyewe na malaika. Naye Abrahamu anawaona hao watu wamesimama karibu na hema yake. Kwa njia anakimbia, anaenda, anaambia, tafadhali kama nimepata kibali machoni mwenu, tafadhali msinipite. Wacha ingieni kwangu niwaoshe miguu, niwatengenezee chakula mkule, alafu muendelee na safari. Bwana asifiwe sana. Kama ingekuwa siku hizi mtu humjui, hata amesimama tu nje ya nyumba yako, umwambie kuja, haleluya, na hii budget ambayo imeshika hata hujui ni nani. Kwanza unasema hawa ndio wakora wanaojifanya watumishi wa Mungu, ndio hawa tunawajua. Lakini Abrahamu hakufanya hivyo. Akaja akawaambia tafadhali. Wale watu wakajifanya hawataki. Abrahamu akawasihi, nao wakaingia. Haleluya. Walipoingia kweli walimshughulikia. Mstari ule wa 10 wa hiyo Genesis 18 inasema kwamba walipomaliza wakauliza, Sara mkeo yuko wapi? Akaambia yuko pale hemani. Wakamwambia tutarudi wakati kama huu mwaka ujao, naye Sara atakuwa na mtoto. Sara ambaye atakuwa na mtoto ni miaka 90. Haleluya. Shosho fresh. Amen. Sara akacheka. Biblia inasema Sara akafanya nini? Akacheka. Na anacheka akisema nini? Sasa mimi jamani, hivi nilivyo, na mzee wangu naye ndiye amechapa. Haleluya. Sisi tunaweza kuwa na watoto sisi. Wale watu kuonyesha kwamba si wa kawaida, wakamwambia Abrahamu, kwa nini Sara amecheka? Pia ikamshtua Abrahamu kwa sababu Sara mwenyewe yuko kwa hema na amecheka polepole, lakini hawa watu wanajua Sara amecheka. Amen. Sara akajitetea si kucheka, akasema umecheka. Na kweli hali yenyewe ilikuwa ya kucheka. Bwana asifiwe sana. Ukifika 100, hata fadhali wazee wa zamani, lakini siku hizi ukifika 100 umechapa kweli. Amen. Na mwanamke akifika 90, mambo hayo ni stories za jaba, si za kweli. Haleluya. Lakini wakasema tutarudi wakati kama huu mwaka ujao, naye Sara atakuwa na mtoto. Hawa watu walikuwa watu si wa kawaida, walikuwa Mungu katika mwili, malaika katika mwili, na kuonyesha hivyo kwamba Mungu alikuwa mmoja wao. Walipokuwa wanatoka wakaelekea Sodoma, na mmoja wao ambaye alikuwa Mungu akasema, nitawezaje kutenda jambo nalotaka kutenda na sijamwambia Abrahamu? Na Abrahamu najua kwamba atawafundisha uzao wake kunitii na kunitumikia. Yana nasema lazima nimwambie nani? Abrahamu niendacho kukitenda. Kwa hivyo wawili wakateremka Sodoma, mmoja akabaki ambaye alikuwa ni Mungu, na akamwambia Abrahamu, kilio cha Sodoma kimefika mbele yangu, na tunashuka huko kuona kama ni kweli au si kweli, tutaona. Amen.
Sasa mazungumzo ikaanza na huyu ambaye amebaki. Abrahamu ameshajua ni Mungu, na akamwambia, je, ukipata 50 ambao ni wa haki utaangamiza wenye haki pamoja na wenye dhambi? Akasema hapana. Wakashuka mpaka 5. Akasema sitaangamiza nikipata 5 wenye haki. Amen. Mungu alitembelea Abrahamu kama mwanadamu. Mungu alitembelea, wageni walikuja, kumbe walikuwa malaika. Mungu hakuna siku ambaye atakutembelea kama Mungu. Amen. Kuna ushuhuda niliopata, ni hii ya kweli. Mama fulani akawa ameomba sana atembelewe. Akawa anaomba sana Mungu amtendee. Na Mungu akaamua kufanya nini? Kumtembelea. Siku moja akiwa amekaa kwa nyumba na mwenzake, hasa ploti hizi za upande huu ambazo milango inaangaliana na nyumba ni moja. Wakawa wamekaa, huyu amekaa kwa mlango wake upande huu na huyu amekaa kwa mlango wake upande huu, wanapiga story. Kukaingia jamaa mmoja haeleweki, ni marasta hivi, ni kama mabangi mabangi, haeleweki eleweki. Haleluya. Na kaenda straight kwa yule ambaye amekuwa akiomba. Kaambia, mama, nisaidie na maji ya kunywa. Mama alipomwangalia akasema, hapa sina maji. Haleluya. Sina maji. Mwenzake akisema, maji tu, maji ya kunywa. Wacha niende nikuchukulie, nikuchote. Na akaingia kwa nyumba yake, akachota maji, akamletea. Yule amekataa. Huyu jamaa akanywa, kapiga mara mbili, mengine akamwaga kwa miguu yake. Akamwambia mama yule ambaye amempa maji, asante sana, Mungu akubariki. Na akatoka. Lakini roho ya huyu ikawa inamsuta, inamsumbua. Haleluya. Atakimbia atoka aone vile yule anavyoenda. Haleluya. Lakini anapotoka nje akiangalia, haoni mtu. Huku haoni mtu. Lakini ameona akiendea upande huu, akiangalia hakuna mtu. Mtu yule amepotea. Bwana asifiwe sana. Baada ya muda kidogo, milango ya huyu ambaye alimpa maji ikaanza kufunguka. Yaani milango inafunguka. Siku chache amenunua ploti, ndio hao wametoka wameenda kujenga, wako na kwao. Yule aliyekuwa amekuja kutembelea mwenyewe bado yuko pale pale, na bado anaomba Mungu amtembelee, Mungu amkumbuke. Bwana hutembelea watu wake. Kuwa makini yeyote unayekutana naye. Huenda Bwana amekuja kujibu maombi yako, na huenda usipokee ujio wake, kwa sababu Mungu hatakuja kama Mungu. Haleluya. Yesu anamwambia mwanamke huyu, kama ungalijua karama ya Mungu na ni nani huyu anayezungumza, anayekuomba maji, ungemuomba naye angekupa maji yaliyo hai, kama ungalijua. Haleluya. Wengi tumeishia kusema sikujua, lakini kama ungalijua ni nani huyu anayezungumza nawe. Haleluya. Kama ungalijua karama ya Mungu, if you knew the gift of God. Karama ni zawadi. Anamwambia kama ungejua zawadi ya Mungu. Zawadi ya Mungu ni Yesu Kristo. Haleluya. Mungu akikupenda atakupa zawadi yake, nayo ni Yesu Kristo. Ndiposa Yesu akasema kwamba hakuna aweze kwenda kuja kwa Mwana asipovutwa na Baba. Haleluya. Hakuna aweze kuokoka kama Baba hajamvuta kumpelekea Mwana. Kama Mungu anakupenda atakupatia zawadi yake, naye zawadi ni Yesu Kristo. Ndiposa akauliza, kama ungelijua zawadi ya Mungu.
Au karama ya Mungu, the gift of God. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kama ungalijua. Na ukishapata hii karama, ukishapata hii gift, ukishapata hii zawadi, now you can ask. Angesema ungalijua karama ya Mungu na ni nani anayezungumza na wewe, ungemuomba wewe naye angekupa maji yaliyo hai. Mstari wa 10 anasema basi nipe haya maji. Haleluya. Ili nisiwe na kiu tena au kuja kuchota. Yule mwanamke anaomba sasa maji kwa sababu tayari amegundua huyu ni nani. Haleluya. Yule mwanamume anamwambiaje? Yesu Kristo anamwambia nenda umuite mumeo. Anamwambia sina mume. Yesu akamwambia kweli umesema ukweli, kwa kuwa umekuwa nao watano, hata uliye naye sahi si wako. Akamwambia inaonekana we ni nabii. Na hapo hapo anabadilisha topic. Anaanza kuzungumzia nini? Kuabudu. Amen. Mwanamke huyo mjanja. Yaani kuna mambo maishani mwa watu, hata maishani mwako, ambaye huwa hutaki yazungumziwe. Na mtu akianza tu kuigusia unabadilisha topic. Haleluya. Leo hii hakuna kubadilisha topic, tutayazungumzia mpaka tuyamalize. Haleluya. Nasema kila mtu kuna jambo ambalo huwa hataki liguswe. Yaani your personal secret. Haleluya. Unasema hii nitakufa nayo, hii simwambii mtu. Ndio Yesu aligusia. Na mwanamke yule kwa sababu hataki izungumziwe akabadilisha topic. Akasema nyinyi huwa mnasema wewe, mababu zetu wanasema tutakuwa yani tunaabudu Mungu katika huu mlima, na nyinyi Wayahudi mnasema Yerusalemu. Mbona wabadilisha topic? Tuzungumzie kwanza hii ya wanaume, kwa sababu hii ndio imezuia huwezi kupata maji yaliyo hai. Tutayazungumzia tumalize. Vile ile ploti yako ya Changamwe, kwa hao watano mmoja ndiye alinunua. Tunataka tuizungumzie tumalize. Haleluya. Mwingine akakununulia nyumba pale Mikindani. Amen. Watatu, hata ile iPad ulio nayo, TV unayoona, sofa unazokalia, mwingine ndiye alinunua. Tunataka tuzungumzie mambo haya tumalize, upate maji yaliyo hai, kwa sababu kinachozuia ni hawa wanaume. Kwa hivyo hakuna mambo ya kubadilisha topic, tutazungumzia tuimalize. Nawe kama una ingine ambayo hutaki iguswe, haleluya, nitafute mahali niliko. Yule mwanamke yani Yesu alihakikisha wanafunzi wameenda kununua chakula, wamebaki wangapi? Kuna vingine tukivizungumzia, ukivishuhudia hapa, kesho utavipata vimefika Voi. Haleluya. Yaani tu leo sahi ukivizungumzia hapa hatuwashuhudia. Hey, mbele za hawa, mbele za wanafunzi, kesho haipata Voi. Kwa hivyo wewe ngojea mahali ambako tuko wawili, njoo tuzungumuze yote tumalize, tuweke kando haya ili upate maji yaliyo hai, kwa sababu hii ndio inazuia. Na siku nyingi kienda kuguswa, umekuwa ukibadilisha topic. Raundi hii tumekataa topic, haibadilishwi, tunaizungumzia tuimalize, upate maji yaliyo hai. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Anasema kama ungelijua. Hatuna, kwa sababu bado hatujui karama ya Mungu, hatujui zawadi ya Mungu, na ni nani huyu ambaye ananena na sisi. Wajua, mara nyingi huwa mnafikiria Pastor Barasa ndiye ananena na nyinyi.
Na siku ile ambayo utajua anayenena na wewe, siku ile ambayo utajua karama ya Mungu, basi utapata hilo jambo unaloliombea. Kwa sababu nini? Kwa sababu kama tungejua vile tunavyodai, kwa sababu huwa tunadai tunajua, na kila mtu hapa atakwambia anajua Kristo, anajua Mungu. Amen. Lakini vile tunavyo behave na huyu Kristo na huyu Mungu inaonyesha bado hatumjui. Vile tunavyomtreat tunaonyesha kwamba bado hatumjui. Kwa sababu kujua kitu si maneno, kujua kitu ni matendo. Haleluya. Daniel sura ile ya 3 mstari 23 mpaka 25. Wacha tuangalie vile Daniel alionyesha anajua. Kwa sababu kujua ni matendo. Haleluya. Kujua si maneno, kujua ni matendo. 23 mpaka 25 inasema, na watu hao watatu Shadrach na Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, kanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakamjibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hawa vijana watatu walijua karama ya Mungu, walijua Mungu ni nani, na wakamhando kama Mungu. Mfalme anakuja na sanamu ambayo si Mungu. Wanaambiwa lazima muabudu, na asiabudu anatupa katika tanuru la moto. Na hii si matani. Wafalme wa zamani walikuwa hawatani. Hakukuwa na demokrasia. Pale ilikuwa dictatorship. Kile ambacho amesema ndicho. Na sasa hawa kwa sababu wanajua Mungu na wanajua karama ya Mungu, wakamwambia uishi milele e mfalme, na ijulikane Mungu wetu anaweza kutuokoa na mkono wako, na hata kama hatatuokoa, ijulikane kwamba hatutaabudu sanamu yako. Amen. Mtu anayejua karama ya Mungu, anayejua zawadi ya Mungu, anayejua Mungu, anasema Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa na mkono wako, na hata kama hatatuokoa, sanamu hatuabudu ng'o, kwa sababu sanamu hii si Mungu. Tunajua Mungu sisi. Haleluya. Sisi tunajua Mungu. Na wanaona moto unakokwa mara saba. Hii si matani. Wanaenda kutupa katika moto, lakini wanasema heri tutupwe ndani, lakini kuabudu kingine kisichokuwa Mungu wetu hatutaabudu. Haleluya. Jamani, kama ungekuwa wewe leo, si ungeabudu ukirudia rudia tena ukimkataa Mungu? Kama unaweza, sisi tunaweza kushindwa na tamaa za mwili tukazini. Je, moto? Amen. Kama unaweza kuzuiliwa na mvua usije kanisani mwezi mzima kwa sababu mvua inanyesha, na moto? Haleluya. Nasema na moto nao. Si utaabudu sanamu ukirudia rudia? Ikiwa mvua peke yako inaweza kuzuia mwezi mzima hukanyagi kanisani. Si kwamba wewe ni mgonjwa, si kwamba una shida, ni mvua tu inanyesha. Amen. Kama unaweza kushindwa na vitu vidogo kama kumtolea Bwana zaka, je, moto?
Lakini hawa walijua Mungu wao na wakasema hatutaabudu, kama ni moto tutupwe, tutakufa na imani yetu. Haleluya. Mfalme akaambia askari wale wenye nguvu, wakawashika na wakawatupa motoni. Na kwa sababu moto ulikuwa mkali mno, wale waliowatupa wakaungua, wakangamia. Lakini walipoanguka katika moto, mahali tumesoma, mfalme akawa anafuatilia matokeo ya kutupa hawa vijana motoni. Akaruka, akatoka kwa kiti, akasema, jamani, hatukutupwa watu watatu motoni wakiwa wamefungwa? Mawaziri wakamwambia, yes, tuliwatupa watu watatu. Akasema, naona watu wanne tena wanatembea ndani ya moto, na anayenishangaza ni ule wa nne. Haleluya. Anafanana na mwana wa miungu. Imani ya vijana hawa ilisababisha wakaona Yesu Kristo kabla hajazaliwa. Amen. Mwana wa miungu. Imani yako na kujitoa kwako kwa ajili ya huyu Yesu Kristo itafanya uone mambo makuu na mambo mengine iliyokuwa mbali isongeshwe karibu. Wajua kuna ahadi zingine ambazo Mungu ameweka, pengine itatendeka miaka 10 ijayo, miaka 5 ijayo. Wajua unaweza kufanya jambo mpaka ikaletwa karibu. Amen. Jambo ambalo lilikuwa litendeke miaka mingi liharakishwe kwa sababu Mungu amefurahia. Na hawa wakatembelewa na Yesu Kristo. Tunajuaje ni Yesu Kristo? Mfalme mwenyewe amekiri anafanana na mwana wa miungu. Haleluya. Wakati ambako utajua karama ya Mungu na ni nani anayezungumza nawe. Haleluya. Kuna mambo yatatendeka kwa haraka sana. Hatujui. Na kinachoonyesha kwamba hatujui karama ya Mungu, vile tunavyofanya mambo. Haleluya. Nasema vile tunavyofanya mambo. Hatuyafanyi kama watu wa imani. Hatuyafanyi kama watu ambao tunamjua Mungu. Hatuyafanyi kama watu ambao wameokoka. Na hiyo inasababisha kwamba ujio wa Mungu unachelewa. Ametarajia, amepanga akutembelee 2026, inabidi asongeshe mpaka 2028 angaa ukue. Kwa sababu mambo mengine tunayofanya inaonyesha kwamba sisi bado ni watoto. Na mtoto siku zote au mrithi siku zote yungali mtoto, ni sawa na mtumwa. Na mali yake huwekwa chini ya watunzaji na mawakili hadi wakati uliamriwa na Baba. Wagalatia sura 4 mstari wa kwanza. Haleluya. Ya kwamba wewe ni mrithi, lakini wakati ambako utaamua kubaki mtoto, utakuwa sawa na mtumwa. Mali yako, urithi wako utawekwa chini ya watunzaji na mawakili hadi ukue. Jamani, miaka inaenda. Haleluya. Tunastahili kuwa tumefika mbali kama wana wa Mungu. Tunastahili kuwa tumemalizana na mambo ya dunia hii ambayo Mungu anapendezwa watu wake wao nayo. Sasa tumengojea mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ikiwa tumezeeka, wengine tume hata staafu na hujajenga kwenu, utajenga lini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nasema umezeeka mpaka umestaafu na hujajenga, utajenga lini? Na Mungu anapendezwa ujenge. Kuna vitu ambavyo tunastahili kuwa navyo, lakini bado tunaonekana watoto. Mungu akiangalia naona mtoto. Mtoto huyu atapewa kampuni saa ngapi? Si huyu atakuwa anapiga watu na wanawalipa.
Na nikulipe. Haleluya. Huyo ni kupewa mali kweli? Haleluya. Kwa hivyo wacha tukue. Hatupati kwa sababu hatujui karama ya Mungu na ni nani anayezungumza nasi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tumepoteza mambo mengi au tumepoteza bila kujua ujio wakati Mungu alivyotutembelea na tukamshughulikia au tukashughulikia ujio na madharau. Amen. Yaani Mungu alikutembelea lakini ukashughulikia huo ujio. You treated that visitation with contempt. Ulimshughulikia huo ujio. Ulishughulikia utembezi huo na madharau. Bwana asifiwe sana. Imagine Mungu amekuja lakini ukamshughulikia na madharau. Ukamtukana, ukampiga makofi. Amen. Kuna dada anayemjua vizuri. Alikuwa muombezi sana, tena nabii, lakini alikuwa na yake. Huyu dada alikuwa very funny kwamba mhubiri akija kanisani akihubiri na neno lile limuguse upande ambao si sawa. Yaani aneno, wajua Mungu hunena na mtu wa mtumishi wake. Anaweza kuhubiri ukafikiria na kuhubiri wewe. Sasa kama mhubiri angetoka madhabahuni atakutana na huyu dada yangu life. Yaani umetoka mahali umetoka kuja kunihubiri mimi. Amen. Na mambo hayatakuwa mazuri. Hallelujah. Huyu dada alikuwa somehow yani kumwelewa, mwachie Bwana. Mungu ana watumishi, kila mtu na vyake. Hallelujah. Sasa mtoto wake akasoma akamaliza form 4, asio form 4, class 8, akawa join, lakini hana pesa. Naye Mungu naye ni nani? Akaleta mtu. Amen. Na akasema namlipia huyu mtoto school fees yake. Na kweli akaanza kumlipia. Sijui vilikuwa kuaje. Wakakosania wapi? Huyu mama alimtukana yule jamaa. Akamsambaratisha. Enda na pesa zako, Mungu wangu atalipia mtoto. Bwana asifiwe sana. Mungu wangu atalipia mtoto school fees. Kamtukana sana. Na wewe ukiwa wewe umetukanwa hivyo utabaki hapo. Naye akaacha. Na kuambia Mungu wake hajalipia mtoto school fees mpaka leo. Mpaka leo. Mtoto huyo hakusoma. Yaani Mungu amekutembelea na wewe unadharau utembezi wake. Yule ambaye Mungu amemleta maishani mwako, unamtukana, unamfanya vile utakavyo na unasema Mungu wako. Amen. Jamani, Mungu hutembea, lakini je, una treat namna gani ujio wake? Hapo ndio huwa inajulikana kama tuna akili timamu au akili zetu ni ndogo kama za kuku. Bwana asifiwe sana. Sasa amekutembea tena unataka atembee? Kwani wewe peke yako ndio uko dunia hii unamuomba? Ni wengi wanaomuomba. Ni wengi wanaomwamini. Kwa hivyo Mungu anapokutembelea, kuwa macho. No, handle with care the visitation of God. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa Mungu ametembelea watu wengi, lakini waka abandon the visitation, waka treat the visitation with contempt, na wakapoteza kila kitu. Kuna watu walipewa, wakati walikuwa wanataka kuoa, walipewa wanawake wazuri sana na mwanaume mzuri sana, lakini hakuja vile unavyotaka. Sura haikuwa ile ambayo unatarajia. Haleluya. Si wengi huwa mnasema you want tall, dark and handsome. Bwana asifiwe sana. Pengine aliyekuja alikuwa short.
na wewe unataka tall. Aliyekuja pengine alikuwa brown na wewe unataka dark. Aliyekuja unataka handsome na pengine alikuwa tu na sura yake, kwa sababu hakuna mtu agili, tunasema kwamba alikuwa na sura yake private. Amen. Na wewe ukaamua kufanya nini? Kumkataa. Kwa sababu wengine wanakuja, ukimwangalia akisema will you marry me, unasema hey, oi, oi, washinda shetani na mkia wake, hey, hey, pepo mcha saitani. Bwana asifiwe sana. Na kumbe si saitani, ni malaika. Lakini wewe unamuita saitani kwa sababu hakuja vile ulikuwa unataka. Na huyo malaika ambaye umemuita saitani, si wewe unataka, yani si wewe peke yako unaomba, kuna wengine wanaomba. Mungu akamchukua akapelekea mwingine anayetaka. Sai, yani akitembea anatembea akimshukuru tu, yani anacheka. Kuna watu wakitembea wanatembea wakicheka kwa sababu ya ile raha iliyo kwa nyumba. Na wewe mwenzangu, hiyo joto naisikiaje? Uliyekataa ukapata yule uliotaka. Haleluya. Dark and handsome, mtu ambaye ana michuzi, ana fedha. Haleluya. Kipochi kimejaa, hiyo ndio ulikuwa unataka. Hiyo joto naisikiaje? Amen. Saa hii unasema sikujua. Naye Mungu alimaliza vyake, alikutembelea ukakataa. Amen. Kuna watu wametembelewa kwa njia mbalimbali. Mtu destiny helper alikuja, lakini hukujua ni yeye. Amen. Kuna destiny helpers na destiny connectors. Amen. A destiny connector ni mtu yule ambaye yeye hana msaada wako, lakini anajua mtu ambaye atakuconnect naye, naye akupe msaada unaotaka. Hao ndio tunawaita destiny connector. Destiny helper ni yule mwenyewe atakaye kusaidia, ambaye ana msaada wako. Lakini wengine tumewatesa, wengine tumewadharau, na kumbe Mungu alikuwa amekuletea destiny connector. Wajua yule msichana ambaye alikuwa anafanya kazi kwa nyumba Naaman alikuwa destiny connector. Amen. Yeye mwenyewe hawezi kumponya Naaman, lakini anajua mtu ambaye anaweza kumponya bwanake. Na akaambia bibi yake kwamba kama bwana wangu angeenda, angekutana na yule nabii aliye Israeli, angemponya ukoma wake. Bwana wake hamjui huyu nabii, tena hajui kama kuna nabii. Bibi yake huyu mistress wa nyumba hajui, hata mfalme hajui, lakini huyu msichana ndiye anayejua peke yake. Kama wangemtesa kiwango kwamba hawezi kuambia hiyo siri, bwana wake angebaki na ukoma siku zote. Wakati mwingine tunaletea watu wa kutuondoa katika shida yetu, lakini tunawashughulikia vibaya. Wengine wanakuja kama maids katika nyumba zetu, na wewe unaamua kumtesa, unaamua kumnyima chakula, unaamua kumfanya, na huyo ndio Mungu alikuleta, ndiye atakuconnect na mtu ambaye atabadilisha maisha yako yote. Bwana asifiwe sana. Tumepoteza mara nyingi utembezi wa Mungu. Haleluya. Ndiposa Yesu akaangalia Yerusalemu na kalia akasema, Yerusalemu, Yerusalemu, vile nimetamani kukumbatia kama kuku akumbatiavyo au akusanyavyo vifaranga wake, lakini hukutaka, kwa sababu hukujua wakati au siku uliotembelewa. Amen. Luka sura 19 mstari wa 41 mpaka 42. Wakati Mungu anapozungumza, haleluya, kuna kusudi na lengo. Na Mungu anapozungumza nasi kwa ajili ya utembezi, huenda kuna mtu yuko karibu kutembelewa na Mungu, na huenda ukakosa Huo utembezi, kwa sababu utasema sikujua. Kwa hivyo kuwa macho. Hii si injili tu, ni Bwana anazungumza na wewe. Huenda kuna mtu hapa anaenda kutembelewa hivi karibuni. Anza kuwa macho. Ni nani unayekutana naye na unamhudumia vipi? Kila mmoja anastahili kuhudumiwa kimakini. Awe mtoto, awe mtu mzima, vijana, wa mama, wazee. Hudumia watu ambao Mungu analeta njia yako kwa makini sana, kwa sababu hujui ni nani. Haleluya. Nasema hujui ni nani. Fungua au ruhusu lile jicho la tatu linaloona kuliko haya macho mawili lianze kuona. Bwana asifiwe sana. Nasema liruhusu lianze kuona. Lakini kama utategemea haya macho mawili, hayo yatakudanganya. Amen. Wakati ambako nilikutana na huyu msichana huyu, Bwana asifiwe sana, ambaye ni mke wangu. Sasa nataka kuoa. Yaani vile nilikuwa nakaa, nilikuwa kinyanya mtu kisicholika wala kutafunika. Amen. Na kama angetumia haya macho ya nje haya, Bwana asifiwe sana, ndio wale ambao wangelia, ai, ui, pepo mchafu na mkia wake. Amen. Lakini aliamua kutumia lile jicho la tatu. Jamani, ruhusu lile jicho la tatu lione. Unaweza kuwa unaacha jackpot. Hallelujah. Yaani jackpot, Mungu umeshinda jackpot, unaiacha jackpot. Unakimbilia vitu vingine ambavyo hata havina mbele wala nyuma. Kwa sababu Waswahili husema uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti. Haleluya. Mkakasi unapendeza kwa nje, ni kumbe ndani ni kipande cha mti. Iko tu kama sofa set. Ondoa hizo cover na sponge hizo uone ndani. Ni mbao zingine, hata ni makreti ya tomato ndio waliweka ndani. Hiyo ndio unasema, hey, hizi sofa zangu nilinunua 50,000. Ndani funguo uone. Mbao ambazo hazijapigwa randa. Haleluya. Kwa hivyo huku nje kunaweza kuonekana kwema, lakini ndani, na vile ambavyo huwa tunavikimbilia huku nje vya ng'ara, lakini ndani, hey, pepo mchafu. Kama ni Mjaluo atasema Saitan. Amen. Na unapoteza namna hiyo. Nachosema kwamba be sensitive. Kazini, be sensitive. Kuwa macho. Njiani ukitembea, ukienda mahali popote, kuwa macho. Nyumbani kuwa macho. Ukiwa kwa gari unaenda mahali, kuwa macho na yule ambaye amekaa jirani yako. Huenda Mungu ameleta mtu abadilishe maisha yako, ndiye amekaa jirani yako. Bwana asifiwe sana. Na unajua itakuwaje? Atakuwa ni mama na mtoto, na mtoto ashikwe na homa na kutapikie kunyele. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wa Mombasa vile mnajua matusi. Mama wacha ushoga. Haleluya. Ushoga umetoka wapi? Ni mtoto amefanya nini? Ametapika. Na huyu ni destiny helper au destiny connector. Badala kumwambia mama pole, sisi sote ni wazazi. Una tishu, umebeba tishu. Akupatie tishu panguse. Mwambie mama, mtoto atakuwa salama. Wewe watukana. Tena watukana matusi mengine mazito. Haleluya. Na pengine Mungu alimleta hapo akutest. Siku moja tulikuwa tunasafiri kutoka nyumbani, mtoto akanya, kapiga ile kali ile. Amen. Ambayo ikiingia kwa mapua unatoka na damu ya pua.
Gari kashona mvuke mwingine mzito, yaani watu waliteta, na ni mtoto amekunya, na hakuna mtu ambaye huwa anasema mtoto kunya. Amen. Au huwa anaomba mtoto anye. Mtoto tu ni mtoto amejisaidia. Haleluya. Hata mama mwenyewe imemsinya, lakini afanyeje? Ni mtoto wake. Watu waliteta. Kama kuna wengine walikuwa wametembelewa siku hiyo wangepitwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuwa macho, hata yule ambaye amekaa kando yako ukiwa kwa gari, mambo yatatendeka ambayo itakusinya, lakini kuwa macho, huenda Mungu amekutembelea. Bwana asifiwe sana. Mungu anatembelea mtu hivi karibuni, na huenda ukapoteza huo utembezi. Tafadhali kuwa macho. Kama ungalijua, if only you knew. Tafadhali na kuomba usije ukajuta siku moja ukasema ningalijua. Anza kujua na anza kuwa macho. Mungu anatembea wakati wowote. Si Bwana wabariki.